Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.843 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa hapa Zakhim Mbagala. Rais wetu alitoa fedha hizo kwa sababu alijali umuhimu wa uwepo wa soko la kisasa, soko litakalochukua wafanyabiashara zaidi ya waliokuwepo awali katika soko ambalo lilikuwa la vibanda, likiwa duni, likiwa halina huduma zozote. Baada ya fedha hizo kutoka, nimshukuru sana Meya wa Temeke ambaye ni diwani wenu na mkurugenzi wa manispaa kwa kazi nzuri waliofanya wakishirikiana na mkandarasi kampuni ya Group 6 kujenga soko hili, kusimamia kila kitu. Na nitoe shukrani zaidi kwa mkandarasi kwa sababu mkurugenzi pamoja na meya walipoona kuna mapungufu fulani, walipomweleza mkandarasi aliamua kwamba kwa hisani ya kampuni yao wataongeza vitu vilivyokuwa vimepungua, mathalani sehemu ya mamalishe ambayo watakaa mamalishe 20, idadi sawa na mamalishe waliokuwepo kabla ya kuombwa kuondoka kupisha ujenzi. Soko hili nimeambiwa kwamba awali kulikuwa na frame duni kama 100 hivi, sasa zitakuwa 150. Na mkandarasi ameniambia frame zingine ni kubwa kwamba wafanyabiashara wanaweza wakaingia wawili. Vizimba naambiwa vilikuwa 34 mpaka 40, sasa vimejengwa viko 136. Mkandarasi anasema kwa ushauri wa mkurugenzi wa manispaa na meya, kuna vizimba walivigawa kuwa sehemu mbili kutokana na aina ya biashara inayofanyika pale, na hivyo mpaka sasa tuna vizimba 160 kutoka vizimba vilivyokuwa pungufu ya 40. Kwa hiyo vimeongezeka wafanyabiashara sasa mara nne. Kwa hiyo soko hili sio tu kwamba limeongeza ubora wa aina ya soko, lakini litaongeza idadi ya wafanyabiashara. Maombi yaliyopo kwa mujibu wa mkurugenzi ni kwamba watu 3800 wameomba, na meya ameeleza, amesema kwamba kiutaratibu maombi yao ilikuwa lazima itangazwe alafu watu waombe. Lakini jambo moja nataka kuhakikishia wafanyabiashara wa soko hili lililokuwepo awali kabla ya ujenzi huu ni kwamba wote mtarejea hapa na mtapewa sehemu za biashara zenu, na wale walioomba watafanyiwa utaratibu. Tunajua watabaki wengine wengi, lakini serikali inatambua kwamba wapo watakaokuwa wamebaki, na hivyo juhudi za kuhakikisha kwamba masoko yanajengwa, sehemu za kufanya biashara zinaendelea kupatikana, juhudi hizo zitaendelea chini ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ili mambo yaende vizuri hapa, ni lazima soko hili likabidhiwe. Kwa hiyo mkandarasi na kuagiza kwamba kufikia Agosti 15, tarehe 15 Agosti, huo umekabidhi soko hili ambalo kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi limeshatimia kwa asilimia 99. Hiyo moja ikamilishe tarehe 15 Agosti soko likabidhiwe. Manispaa kufikia Agosti 31, hakikisheni kwamba maombi mmeyapitia na mmefanya mgawanyo wa vizimba na frame kwa kuanzia na waliokuwepo awali, halafu muwapatie watakokuwa wamepita katika maombi hayo. Wafanyabiashara tunaomba sana muhakikishe kwamba mnalipa kodi inayostahiki kwa uaminifu, kusiwe na ujanja ujanja wa kizimba cha mmoja wanakaa wanne, afu yeye mwenyewe aliyopewa kizimba hayupo hapa. Tukimtafuta tunaambiwa siku hizi yuko Mbezi kule kwenye kituo cha mabasi anafanya biashara zingine. Kizimba hiki na frame hii ni mali ya serikali. Usiichukulie kwamba ni mali yako binafsi, umebadilisha biashara au umehama, hauko Mbagala, unakishikilia, unamweka mtu, unamtoza kodi, alafu wewe kwa chini chini unaenda kulipa halmashauri. Hapana. Tunaomba mfuate maelekezo yote, sheria ndogo ndogo zinazotuongoza katika huduma za masoko zipo. Hakuna sababu yoyote ya kuingia kwenye matatizo na serikali.
Sisi viongozi wenu, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, soko hili lilikuwa na watu na kipaumbele ni kuwarudisha waliokuwepo, lakini ukitazama soko hili lina maongezeko ya vitu. Frame zilizokuwepo awali ni kama frame 100, lakini tunashukuru sasa hivi ziko kama 150, si ndio? Vizimba wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa kama 40, lakini sasa hivi vizimba tunazungumza kama 130 na kwenda mbele. Mamalishe walikuwa 20. Tunashukuru kwamba maboresho ya eneo lao yanafanyiwa kazi, na kwa hili tunampongeza sana mkandarasi kwa usikivu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nilipita hapa na nikagundua mapungufu, na pungufu mojawapo ilikuwa mama ntilie hawakuwa wamewekewa eneo. Kwa hiyo baadhi ya mambo kama hayo pia yamechelewesha kukabidhiwa soko hili, lakini tunashukuru timu yetu ya management na mkandarasi wetu kwa uhiari wa kufanya mambo, na hayo ameyafanya kwa kujitolea, kwa maelezo yake ameyafanya nje ya mkataba wa awali wa eneo hili. Kwa hiyo mkandarasi, huo ni uzalendo, sisi tunakushukuru. Lakini jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru kwamba sehemu ya kuku imeboreshwa. Masinki yale baada ya kutembelea yalikuwa madogo, sasa hivi ni makubwa, yanakidhi. Tunaamini wafanyabiashara wetu watakaa mahali pazuri. Na jingine kubwa katika kuhakikisha mchakato huu unakwenda vizuri, wafanyabiashara wanao viongozi wao wa soko hili. Kwa hiyo tunajua katika mchakato huu, na hilo jambo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumshukuru mkurugenzi amelikubali kwamba viongozi wa soko watakuwa sehemu ya mchakato wa kuwagaia wafanyabiashara. Kwa tunaamini hapo hata lawama na maneno maneno kwa serikali yatapungua kwa sababu viongozi wanajuana, au sio ndugu zangu? Kwa sisi tutahakikisha tunasimamia hilo ili liende vizuri.
Ujenzi katika soko hili umekamilika kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo natamka tena, ujenzi umeshakamilika asilimia 99.9. Asilimia 1 iliyobaki ni asilimia ya kufanya makabidhiano kutoka kwetu sisi kama serikali kwenda kwenu nyinyi wafanyabiashara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kama msimamizi mtendaji mkuu wa halmashauri, lakini chini ya baraza la madiwani, wajibu wetu ni mmoja tu, ni kuhakikisha miundombinu ambayo kwa kiasi kikubwa imeshatekelezwa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunaisimamia ipasavyo, na lengo ni moja tu, lengo ni kwamba wananchi wapate kunufaika kupitia miundombinu inayojengwa kila siku na Mheshimiwa Rais, lakini miundombinu ya masoko kama hivi, wafanyabiashara waweze kufanya biashara, wajipatie kipato, lakini sisi serikali pia kwa upande wa pili tuweze kupata mapato. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini niwahakikishie wafanyabiashara wote waliofika hapa na wale ambao hawajafika hapa kwamba ugawaji wa vizimba, ugawaji wa maeneo ya kufanyia biashara katika soko hili utakuwa ni wa haki na tutasimamia hilo. Na hivyo niwaombe kusije kukatokea mtu yoyote akaja kuwalaghai au kuwarubuni kwamba nipe chochote nifanye hivi ninaweza nikapata kizimba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilitaka niliseme hilo kwa sababu mpaka sasa tunayo maombi mengi, lakini tunatambua kuna wafanyabiashara ambao walikuwa tayari wako kwenye soko hili, wao haki yao inaendelea kuwa kama ilivyo. Hatuwezi kutengua hilo.